Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika trilioni 1.2 kunogesha daa zitajenga barabara, masoko, stendi, madampo. Ujenzi soko jipya la Kariakoo wafikia 92%. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Mpango wa Kerwa wafungwa kujisaidia kwenye ndoo, agiza wizara magereza kuondoa dhana ya kudhalilisha utu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mauzo mifugo mazao yake yaongezeka, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi agiza usimamizi wa uhifadhi barabara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Sekta binafsi mbioni kuendesha Tazara, habari katika ukurasa wa 3. Chalamila ataka boti za mwendo kasi Kinondoni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Wa Tanzania ongezeka ajira madini mapato ya paa, habari katika ukurasa wa 18. MCC serikali kujadili kukuza ushirikiano, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika daktari ataja vyanzo matatizo ya mifupa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vilio rafu kura za maoni CCM, wagombea wa serikali za mitaa wacharuka, wapinga matokeo, wengine wazichapa kavu kavu, uchaguzi warudiwa baadhi ya maeneo, wachambuzi wa siasa wataja kiini. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Habari picha ikionyesha wanachama wa tawi la Machinjioni Kibaha mkoani Pwani wakiwa kwenye kituo cha kupiga kura baada ya kutokea kwa vurugu. Baadhi ya wagombea wamekata rufaa kupinga uchaguzi huo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika trilioni 1 kung'arisha barabara za mitaa da, habari katika ukurasa wa 2. Sababu za mtu kuanguka anapotoka usingizini kwenda haja, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Mpina agonga mwamba kesi ya spika AG, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika mahakama kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam imebariki uamuzi wa bunge kumsimamisha kwa muda mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, ikisema haina mamlaka ya kuingilia uamuzi wa bunge. Gazeti hili limeandika Gachagua serikali Kenya hapatoshi, habari katika ukurasa wa 18. Katika jarida la afya limeandika matumaini mapya tiba ya wagonjwa wa saratani nchini, habari katika ukurasa wa 16, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Ziara ya Rais Samia Korea Kusini yajibu kampuni 38 zaja kuangalia fursa za kuwekeza. TIC yasema ni matokeo ya jitihada za rais kuboresha mahusiano ya kimataifa na kuvutia wawekezaji wa kigeni. Habari katika ukurasa wa 4. Samia apaisha makusanyo ya madini kwa miaka 3. Habari katika ukurasa wa 4. Rekodi mpya mikataba 8 miradi ya DMDP yasainiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Pakistan kupanua wigo wa ushirikiano zaidi. Habari katika ukurasa wa 16. Dr. Mpango magereza zingatia mapendekezo ya tume ya haki jinai. Habari katika ukurasa wa 16. Madereva 95 wafungiwa leseni za udereva. Habari katika ukurasa wa 2. Israel na Hezbollah washambuliana maeneo muhimu, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti limeandika tuzo za Samia Kalamu Awards zasogezwa mbele, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utafiti Muhimbili, maajabu ya muziki katika tiba ya ubongo, wataalamu waumiza vichwa matumizi yake ofisini, likizo za wagonjwa, habari katika ukurasa wa 5. Madiwani CCM wadaiwa kupigana kura za maoni serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 2. Waziri aagiza mchakato uanze kurejesha jiji la Dar lililovunjwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Uwekezaji bandari Dar wazidi kuvuta wateja, habari katika ukurasa wa 4. Mbu mpya Stifi tishio mapambano dhidi ya malaria, habari katika ukurasa wa 3. IMF yaona dalili tuendako Tanzania kung'ara kiuchumi, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika kortini kisa kujitambulisha mwenyeji kwenye ofisi ya rais, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti Nipashe limeandika bao la Haaland si la kawaida Guardiola, habari katika ukurasa wa 21. Mwambusi ajipanga kuisimamisha Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, tutaendelea kujenga miundombinu ya usafiri usafirishaji, ahidi kujenga daraja la Charawe Chwaka Uzingwamba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Masoko ya Njumbi Mwanakwerekwe kufunguliwa wiki hii, habari katika ukurasa wa 3. Mashambulizi ya Israel yaua watu 2300 2530 Lebanon, habari katika ukurasa wa 9. Mwinyi kufungua tamasha la kimataifa la utalii leo, habari katika ukurasa wa 2. Serikali kusimamia miongozo ya kikatiba kuwapa ulinzi watoto, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti la Machinga lenyewe limeandika miradi ya DMDP 2 yaiva, mikataba yasainiwa rasmi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.18. Waziri Mchengerwa amshukuru Rais Samia kwa kuweka historia ya miradi mikubwa, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Biteko, mifumo imara gridi inaimarisha upatikanaji wa umeme, habari katika ukurasa wa 3. Miaka mitatu ya Rais Dr. Samia, ongezeko la makusanyo ya madini ya paa. Tume ya madini yaainisha mikakati yake kufikia 10% ya pato la taifa, habari katika ukurasa wa 2. Makoba, kupaa kwa uchumi wa Tanzania kutaongeza uwekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 4. Wananchi wahamasishwa kuchangamkia fursa vituo vya mafuta vijijini, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Wamachinga likisema shule ya kata yaweka historia katika tehama, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Wamachinga. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ndilo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenyewe limeandika kocha afichua siri tatu za Diarra, habari katika ukurasa wa 2. Fadlu nashusha vyuma hivi hapa ni kusuka ukuta mgumu Simba miaka 11 Shabalala gumzo, habari katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 16. Gazeti hili likiandika Fadlu fundi wa boli kwa muda mfupi akiwa na timu hiyo, kocha huyo ameibadilisha kiuchezaji kwa soka la kasi. Gazeti hili limeandika Alphonse Modeste alivyougua ndotoni usiku, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dar City kazi ipo nusu fainali DBL. Haya ni mashindano ya kikapu Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Yamal aitumia salamu Madrid, habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika ligi kuu leo ni Azam dhidi ya Ken Gold, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Simba Sports Club na Mungu kazini bara, kocha Fadlu atamba ushindi upo lakini hawataka mashabiki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gamondi ahidi ushindi Yanga kesho pale pale, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema anataka kuona wanaendeleza kasi ya ushindi atakavyoivaa Coastal Union Wagosi wa Kaya katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23.
Bao la Haaland si la kawaida, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.